Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunaulizana maswali, tunatoa ushauri kutegemeana na mada inayozungumzwa siku hiyo. Leo tunazungumzia masuala ya vikoba na ni mchango wa vikoba katika maendeleo ya uchumi na biashara Tanzania. Mchango wa vikoba katika maendeleo ya uchumi na biashara Tanzania. Hatuzungumzi nadharia, tunazungumza na watu ambao wanafanya haya mambo. Mimi naweza nikawa nafundisha kwa nadharia huko chuo kikuu, lakini hapa tunazungumza na vijana ambao wanayafanya haya mambo ya vikoba. Kwa hiyo tuna mgeni ambaye anafanya mambo ya vikoba kila siku. Habari za Buta Vikoba?
Wanabuta VICOBA naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Aha, jitambulishe rasmi watu wakufahamu, Adriano nani, anafanya nini, yuko wapi, alafu ataelewa kwamba ndio mtu sahihi kuzungumza naye masuala ya vikoba. Karibu sana.
Okay, asante. Mimi naitwa Adrian Ogama, ni mratibu wa mawasiliano kutoka kwenye taasisi ya Buta VICOBA. Kwa hiyo tuko Bunju na ofisi zetu ziko Bunju.
Aha. Aha. Sawa, watakaokumbuka mwaka jana tulifanya na Mama Semeni kipindi hapa na kilikuwa kizuri kabisa na nashukuru amekupa wewe kijana pia nafasi.
Ndio. Yes. Ndio kabisa kabisa.
Sasa katika ujumla wake vikoba ni kitu tunaelewa, lakini hapa tunazungumzia vikoba endelevu.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kabla hujazungumzia vikoba endelevu, ni vizuri tu tukaelewa vikoba kama vikoba.
Ndio.
Watu tunafahamu, wengi tunafahamu, lakini kuna baadhi ya watazamaji wetu pengine hawafahamu. Tunavyozungumzia vikoba tunaelewa taratibu zile, kwa sababu wewe nafikiri unasaidia kwenye kuviweka pamoja, sema unachofanya.
Yeah, yes. Sasa tunapozungumzia kwenye vikoba, sisi kama taasisi Buta VICOBA Endelevu, jukumu letu ni nini na tunafanya nini? Majukumu yetu sisi ni kuunda hivi vikundi vya vikoba endelevu na kuvisimamia. Na tunaviundaje? Tunakusanya kikundi na kuwapa elimu. Baada ya kikundi hichi kikundi kukisimamia, tunatoa mafunzo ya kujitambua, ujasiriamali na fedha kwenye hivi vikundi. Lakini kazi ya tatu na ya mwisho, tunaratibu mikutano na majukwaa ya wanavikoba endelevu ya mwaka na ya mwaka na ya robo mwaka na ya kila mwezi. Sasa kupitia kuunda hivi vikundi vya vikoba endelevu, moja ya jukumu la kwanza kabisa ambalo tunalifanya, tumeshaunda hichi kikundi. Hichi kikundi tumekiunda kina watu 30. Baada ya kuunda hichi kikundi, tunakipa ile elimu. Baada ya kukipa ile elimu, watafuata taratibu zote ambazo zinahusiana na kukopeshana na kurudisha na vitu kama hivyo. Sasa changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo hapa ni hawa wana vikoba kuto kuhudhuria mafunzo. Unajua, tukizungumzia vikoba ya profesa, vikoba ni kama shule. Na kama vilivyokuwa vitu vingine vinahitaji elimu na ufahamu, na vikoba nayo inahitaji elimu na inahitaji ufahamu.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wengi hili swala hawalizingatii, na tukilizungumza linaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini hili jambo lina uhalisia mkubwa sana.
Watu wengi tumezoea kuzungumza vikoba, vikoba, vikoba. Sasa wewe unakuja na kitu kinaitwa vikoba endelevu.
Yes.
Mama Semeni pia tulizungumza naye wakati ule na tukamwambia sio kila mtu ataelewa vikoba endelevu.
Sawa sawa.
Mimi naelewa, wewe unaelewa, Mama Semeni anaelewa na watu wengine kule wanaelewa. Lakini kuna baadhi ya watazamaji hawakumsikiliza Mama Semeni, pengine hata wewe hajakuelewa vizuri. Tunapozungumzia vikoba endelevu, mtu atataka aone tofauti kati ya vikoba hivi vya kawaida na vikoba endelevu.
Okay.
Najua kuna vinavyovunjwa na ambavyo havivunjwi.
Sawa. Sawa. Sawa.
Fafanua.
Okay, sawa. Vikoba endelevu vina utofauti gani hivi vikoba endelevu na vile vya kuvunja? Hivi vikoba endelevu sisi tunaweka akiba zetu kidogo kidogo kila wiki tunapokutana na wengine kila mwezi. Lakini unapofika mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, tunagawana faida kwenye hivi vikundi vyetu.
Ndio.
Tunapogawana faida, tunapoanza mwaka mwingine tunaendelea. Lakini kinachofanyika kwenye vikoba vya kuvunja vunja, wao wanaweka akiba zao kidogo kidogo kila wiki. Lakini unapofika mwisho wa mwaka wanagawana kila kitu, wanagawana faida, wanagawana na mtaji ambao ndo walioanzia. Wanapoanza mwaka wanaanza tena moja.
Aha.
Lakini ni sawa leo profesa, umenisomesha mimi kijana wako kuanzia darasa la kwanza mpaka nafika chuo kikuu, alafu nifika chuo kikuu nasema mimi nina hela nyingi, namrudisha wewe kijana aanze tena darasa la kwanza. Ndio kinachofanyika kule.
Kwa hiyo mwisho wa mwaka wale kama vile wanakula mbegu na faida kila kitu.
Wanakula mbegu na faida. Yani sawa, umeanzisha biashara, ulianza biashara na mtaji 50,000, umefika umepata faida ya 100,000, unakula faida ya 100,000 na mtaji wa 50,000 unaula wote.
Aha.
Alafu unapoanza unaanza tena moja.
Aha. Unaanza tena upya.
Yes.
Sawa, sasa katika hivi endelevu hivi naelewa tunaanza shilingi 2000 kwa mwezi, chini kabisa ni 2000 kwenda juu
Yes. Yes, kila wiki nakutana unaweka 2000, yeah. Kwenda juu haina kikomo, unaweka kadri ya uwezo wako.
uje hata na milioni.
Yeah, hata na milioni.
Aha.
Yes.
Sawa. Sasa navyoelewa vinavyofanya pale. Na sasa niliwahi kuuliza zamani vikoba tulikuwa tunakuja na cash, yani pesa pesa pesa.
Yes.
Sasa kwenye teknolojia sasa, kwa nini tukutane? Mtu atajiuliza kuna haja gani ya kuja kukutana?
Okay. Yeah.
Si pesa na kutumia tu kwenye simu huko, alafu tunajuana juu kwa juu mwisho wa mwaka huko.
Sawa sawa. Okay. Sawa. Tunaanza zamani tulikuwa tunakuja mezani na hela tunakuja nazo mezani, kila kitu tunafanya pale pale. Lakini now yeah.
Na wizi unaweza katokea, mweka hazina kakabwa na wakabaji huko njiani.
Yes. Na moja ya changamoto ambazo zilikuwa nyingi za kabisa mpaka tutoke kwenye huo mfumo tuje kwenye huo mfumo wa kutuma hela benki, kwa sababu mnakutana mnakuja na hela mezani, profesa amekuja na 10,000, mimi 12,000, mwingine 5,000 tumeweka.
Mm. Mm.
Baada ya pale tumekusanya 350,000 au 400,000, naambia profesa peleka benki.
Mm. Yeah. Mm.
Profesa ni binadamu, anafika nyumbani mtoto anaumwa, hana hata hela ya kula.
Mm. Mm. Ndio.
Watoto wajala toka asubuhi.
Mm.
Actually ana hela kikundi, hawezi kuiacha hii hela.
Profesa hawezi kukosa hela ya kula.
Okay. Hawezi kosa, ana matatizo kama hayo, ana hela kikundi, hawezi kuacha watoto wafe njaa au mtoto asipeleke hospitali, ana hela kikundi, lazima ataichukua hela kikundi aitumie.
Tuendelee, tuendelee. Eh, eh,
Akija kwenye kikundi ya diski kilikwenda kimerudi. Kwa hiyo hela nyingi kwenye vikundi zilipotea sana kwa staili kama hiyo.
eh, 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 ndio.
Sasa baada ya kuona hiyo sasa imekuwa changamoto, tukaja na mfumo kwamba kwenye kikundi, baada ya kuanzisha kikundi tunafungua akaunti ya kikundi. Baada ya kufungua akaunti ya kikundi, kila mwanachama naye anafungua akaunti yake binafsi.
Mm.
Kwa hiyo sasa hatuji tena na hela mezani.
Aha. Mm.
Wewe una hela yako unataka kuja nayo mezani, tuma kwenye akaunti ya kikundi benki.
Mm. Aha.
Pale utakuja tu na message, nimetuma hela hii hapa, muamala huu utaingiza kwenye kitabu chako.
Ndio. Ndio. Eh. Na kama uliingiza kwa hizi njia za zamani unakuja na ile tunasema slip.
Unakuja na ile slip ya unaenda unaweka cash, afu zaidi unatuletea ile slip.
Aha. Mm. Aha. Kwa hiyo mweka hazina au katibu au nani anakuwa anathibitisha kwamba bwana Gama Adriani wiki hii ameshaweka fedha zake.
Kwa hiyo tunakuwa tukusanyi hela. Yeah. Yes. Ameleta hii hapa na tunaika kwa sababu tunaikagua wote, athibitishi mweka hazina. Na ndio maana hatuachi kukutana.
Eh.
Kuna mtu anajiuliza kama ulivyosema mwanzo, kwa nini mnaweka hela benki alafu pia bado watu mnakutana?
Mm. Wanakutana.
Kwa nini?
Eh.
Kuna ulazima gani wa kuja?
Eh.
Lazima tuje, na ndio maana kikaitwa kikundi.
Mm.
Kile sio cha mtu mmoja, lazima kila mtu athibitishe kwamba leo huyu kaweka, huyu kaweka, huyu kaweka, ikapatikana hii.
Mm. Mm. Lakini kijana wewe kijana wa kisasa kabisa na teknolojia ya leo, yaani lazima tukutane uso kwa uso hivi, hatuwezi kuwa na WhatsApp, unafahamu mambo ya WhatsApp, WhatsApp group fulani hivi, tukathibitisha huyu ameshatuma muamala, ameshatuma muamala, tukapoteza ule muda wa kukutana, tukaenda kufanya shughuli nyingine za kuzalisha mali.
Yes. Yes. Ndio. Okay. Sasa moja ya kitu ambacho sasa profesa ambacho nataka nikizungumze leo na hichi kinaweza ikawa pia kwa faida ya watu wengine ambao wanatusikiliza hapa, ambacho watu wengi wafahamu hichi kitu.
Mm. Mm. Mm.
75% ya watu walioko kwenye vikoba ni watu hali ya chini. Mimi naongea hii kwa experience, niko kila siku.
Aha. Ndio.
Na katika 75% inaweza ikawa watu wenye WhatsApp ni 25% tu.
Ndio. Ah.
75% hawana WhatsApp.
Umenipa darasa zuri sana. Okay, nimekuelewa.
Yes.
Kwa hiyo huwezi kusema tufanye mikutano ya WhatsApp. Kama mimi naweza nikakaa hapa kwa kweli nikawa nafanya na mkutano na Norway na Marekani nikiwa hapa hapa, lakini nimeshakuelewa. Kumbe tusichukulie kwamba kila mtu anaweza, lakini hata kama angeweza bado kule kukutana binadamu, nakuuliza sio kwamba sina majibu, ile kukutana binadamu kunaongeza thamani fulani, kunaleta ule mshikamano mmoja fulani.
Yes, yes. Kabisa. Umuhimu ya.
Kwa hapo nimekuelewa vizuri sana.
Kabisa. Na ndio maana hata tunapoongea na mtu kwenye simu na uso na uso vitu viwili tofauti.
Mm. Mm.
Na ndio hata kwenye vikundi mnapokuwa mnafanya kwenye simu na mkikutana ni vitu viwili tofauti.
Aha. Mm. Ndio.
Kuna mnapokutana kuna userious mkubwa sana unaongezeka pale, lakini kikubwa, kwa nini tusiweke kwenye group za WhatsApp?
Mm.
75% wana vikoba, hawana WhatsApp.
Aha, hawana. Aha.
Mimi nitakutolea mfano profesa.
Mm.
Hapa kwenye simu yangu nina grupu za WhatsApp za wanachama wa Buta Vikoba Endelevu Tanzania nzima.
Mm. Mm. Mm.
Ziko grupu 4 na kila grupu ina watu 250.
Ndio.
Lakini hii Buta Vikoba Endelevu ina vikundi zaidi ya 100 na kila kundi na watu 30.
Mm.
Maana yake 100 mara 30 zaidi ya watu 3000.
Mm.
Lakini kwenye hizi grupu za WhatsApp kuna watu huku 250, 250, 250, 250.
Mm. Mm.
Maana yake watu 1000 tu, watu 2000 wote hawana WhatsApp.
Mm. Mm. Yeah. Ni jambo muhimu sana kuzungumza kwa sababu wakati mwingine tunakaa kwa ofisini kwetu tunafikiria kinadharia tukasema mbona anaenda kupoteza muda, si ungekutana na mtu kwenye nani kwenye WhatsApp. Hapo nimekupata sana.
Sasa.
Lakini kitu kingine Adrian ambacho ni muhimu vile vile, asiyekuja kwenye mkutano anapigwa fine.
Yes.
Kwa nini?
Kabisa kabisa.
Ni chanzo cha mapato au nini?
Okay. Moja swali zuri sana na mtazamaji ambaye ananisikiliza hapa, ambaye anatuangalia hapa. Tunapofika mwisho wa mwaka, kikundi chetu kimeanza leo Januari mwezi wa kwanza.
Mm.
Unapofika mwezi wa 12 Disemba tunagawana faida. Mwaka wa vikoba ni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Sawa.
Kwa hiyo kama mlianza mwezi wa 8, mwaka wenu kugawana faida utakuwa mwakani mwezi wa 8. Kwa
Kwa hiyo lazima ipite miezi 12.
lazima ifike miezi 12.
Aha.
Sasa unapofika mwisho wa mwaka tunagawana faida.
Mm.
Hizi faida zinatoka wapi?
Mm.
Kwanza kila mtu anapokopa mkopo wake anakatwa 10% ya mkopo wake. Ile 10% inaenda wapi?
Mhm.
Inabaki ndani ya kikundi ambaye inagawana faida mwisho wa mwaka.
Mm.
Leo kwenye vikoba 10% ya kikundi ni mali ya kikundi ambayo tunagawana mwisho wa mwaka.
Mm.
Lakini ukienda benki 10%, profesa atakuwa shahidi, ni mali ya nani?
Mm. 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 Ni mali nini?
Tukienda kukopa benki, unakopa benki 600,000, 10% ni mali ya nani?
Mali ya benki. Aha.
Ya benki, si ndio?
Ya benki ndio.
Lakini tukiwa kwenye vikoba 10% ni mali ya kikundi.
Mm. Maanake tumetajirishana wenyewe kwa namna fulani.
Ya, tumetalishana. Sasa hiyo ni faida ya kwanza, kila ile 10% kila mtu anakatwa.
Mm. Mm.
Faida ya pili, Kwenye kikundi kunakuwa na faini, umechelewa faini, hujanunua hisa faini, umeagizia faini.
Usiponunua hisa ni faini vile vile.
Yeah, usiponunua kwa mfano labda tunakutana leo, ilitakiwa ununue hisa labda 2000, jamii 1000, hujafanya muamala wote.
Kwa vipi tena rafiki yangu?
Kuna faini pale ya kutofanya muamala, aidha 5000.
Naelewa, tusisitize kuna hisa za aina mbili.
Yes.
Jamii huwa ni kiasi gani na wengine kiasi gani?
Okay, so hii ni hisa.
2000 ni ile ya lazima, alafu ya jamii
Okay, sawa. Jamii sasa ni pesa kwa ajili ya dharura. Kuna vitu viwili, kikundi kinakutana kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara moja. Kila wanapokutana wanafanya vitu viwili tu. Wananunua hisa na jamii. Hisa kima cha chini 2000. Hii ni pesa ya kwako ambayo unajiwekea kidogo kidogo, unakopeshwa mara tatu hisa yako kwa ajili ya malengo yako.
Sawa. Sawa.
Hiyo ni kwa ajili ya malengo. Lakini jamii kima cha chini 1000, unaweka kidogo kidogo, unakopeshwa mara tatu ya jamii yako kwa ajili ya dharura. Tunapozungumzia dharura maana gani? Leo dokta, mama anakupigia simu yuko kule Morogoro analima mpunga. Bwana profesa, mwanangu nina shida 100,000, ndani hata shilingi. Utaenda kwa mtu profesa mwambie nina shida 100,000, atakupa hela. Kila mtu anakwambia na hela. Kimbilia kwenye kikundi, kopa mara tatu ya jamii yako, mtumie mama. Kwa hiyo jamii ni kwa ajili ya dharura, lakini hisa ni kwa ajili ya malengo au ugonjwa.
Au ugonjwa au ada au nini.
Yes, yeah, vitu kama hivyo.
Aha. Mnafanya hivi kwa vitendo. Mwingine anaweza kusema unajua hizi 2000 2000 kila wiki.
Yes.
Kuna siku ninayo, kuna siku sina.
Ndio.
Sasa hapa mimi na hela ya miezi 6. Basi niwalipe miezi 6 alafu yani badala ya kuja na 2000 2000 kila siku, kuna hatari hapo katikati pengine atakula mtaji au nini.
Okay, ailipe, okay. Sawa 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 sana kuelewa.
Basi nalipa hela ya miezi 6, labda amepata mahali, kwa sababu 2000 maana yake ni kama 8,000 hivi kwa mwezi.
Sawa sawa, ndio.
Alafu mimi na 80,000 yangu ni kama kulipia miezi 10 huko.
Sawa.
Alafu basi kwenye kikundi kija tunatazamana macho tu.
Okay, sisi nakutana kila wiki, si ndio? Wewe umekuja na 8,000 yako, umesema mimi 8,000 yangu hii nataka mnijazie wiki zote nne.
Sawa.
Sisi hatutakujazia wiki zote nne, tutakujazia ile siku ambayo umeileta, tutaandika umeleta 8,000. Lakini wewe akilini mwako inaingia kwenye akaunti, tunaandika wiki ile umenunua hisa shilingi 8,000.
Lakini pesa mtakaa nayo.
Lakini wewe kwenye akili yako unasema hii 8,000 mimi ni ya kila wiki, wiki hii 2,000, wiki ijayo 2,000, wiki ijayo 2,000.
Sawa. Sawa. Mada yetu ni mchango wa vikoba katika maendeleo ya uchumi na biashara Tanzania. Mchango wa vikoba katika maendeleo ya uchumi na biashara Tanzania. Na hatuzungumzi nadharia, buta vikoba.
Ndio.
Kama wale wanachama walioko, Mama Semeni leo kuzungumza naye na kusikiliza naye, wamechangia vipi au wamefaidi vipi kiuchumi na kibiashara kwa kuwa katika buta vikoba?
Ndio, ndio. Kwanza sisi no, hii ni ukweli na nadharia kabisa.
Lazima ujisifie, sio?
Hata wewe mwenyewe ukifanya research yako, tafuta tu, nakupa sasa profesa huu mtihani. Nenda kafanya research yako katika hizi vikoba, kaangalie kile chochote buta uikose.
Ndio.
Ukikosa namba 1 utaikuta namba 2. Kwa nini?
Aha.
Sisi tunakiunda hichi kikundi. Baada ya kukiunda kikundi, hichi kikundi kila wiki kinatembelewa na mwalimu, kinasimamiwa kuhakikisha hawatoki nje ya taratibu za vikoba.
Aha. Ndio.
Lakini pia kila mwezi hiki kikundi kinapata mafunzo ya kujitambua.
Ndio.
Tunakuwa na kina Joel Nanauka, tunakuwa na kina wewe mwenyewe profesa, tunaalika watu wadau mbalimbali kutoka sekta za serikali na sekta binafsi. Lengo kuwa nini?
Ndio.
Kuwafundisha wana vikundi, kwa sababu changamoto kubwa ni ukosefu wa elimu. Sasa baada ya kuona hiyo, sisi nawapa elimu. Sasa kupitia hii wako wengi ambao wamenufaika. Juzi tarehe 9 mwezi wa kwanza, kikao cha kwanza, tulikuwa kwenye kikao, alikuwepo mama mmoja, ni mara yake ya kwanza anakuja kwenye kile kikao, akasema da, aliongea yale maneno ambayo mimi mwenyewe yalinigusa sana.
Ndio. Ndio.
Akasema kwa haya mafunzo sitaacha tena kuja kwenye kikao chochote, kwenye kila kikao nitakuwa nakuja.
Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa umeona kabisa huyu mtu anabadilika kwanza kimfikra, kwa sababu kwenye dunia leo katika mabadiliko ambayo tunahitaji, mabadiliko ya kwanza ni mabadiliko ya kifikra.
Sawa.
Lakini sasa je, baada ya kupata elimu na kubadilika kifikra, wanaendaje kufanya kuitumia ile elimu?
Aha.
Nakupa sasa mfano. Nilikuwa kwenye kikundi kiko Mbagala kina Ushindi A na B. Mama mmoja kati anataka kuingia kwenye vikoba, mume wake alikuwa anamkatalia, lakini yule mama akapewa elimu akaingia kwenye vikoba.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia kwenye vikoba, yule mama alikuwa ni mama wa nyumbani tu, anachua kodi ya meza na mume wake. Kitu cha kwanza alichofanya, kodi ya meza.
Kodi ya nini? Maana yake nini?
Alaba mume anamwachia hii 3,000 ya kula, anabana katika ile 3,000 kodi ya meza.
Kodi ya meza. Kiswahili kizuri hicho.
Anabana 2,000 anakuja kuweka kwenye vikoba, nyingine anatumia ili mradi watoto wale maharage ili aweke vikoba. Lakini baada ya miezi mitatu yule mama nyumbani akawa na jiko la gesi. Haijaisha miezi
Kutokana na faida za kuwa ndani ya kikoba sasa.
baada ya kuwa kwenye kikoba.
Aha.
Baada ya kuweka jiko la gesi,
Na tunaelewa sasa kiuchumi, nazungumza katika pana wake jiko la gesi pamoja na mambo mengine, lakini tuna maana sasa mkaa pembeni, kuni pembeni, misitu inaenda vizuri, mazingira yanakwenda vizuri zaidi.
ndo maana yake. Sawa sawa.
Aha.
Baada ya kununua jiko la gesi, mama akaingiza umeme. Mwanaume anashangaa, hivi vikoba ndio vinaweza kufanya vitu kama hivi? Umeona? Sasa hii ni mifano, huyu ni mama mmoja, lakini tunao mifano mengi ambayo watu binafsi wameweza kuanzisha biashara, wameweza kupiga hatua.
Mimi nimeenda Mafia na kusema kweli naona unachofanya, kuna shirika linaloitwa WWF zamani kidogo, Mafia Mtwara. Kwa kweli nimeona hayo, nimeona vile ambavyo kwa mfano umeme umeletwa huu wa REA. Nyumba inaweza kuwa ni nyasi, lakini mtu kwa pesa ya kikoba ameweka umeme pale. Maduka Tumewahi kuona yamekiwa na mitaji na vitu kama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nakuelewa.
Mm.
Nimeona hata watu ambao wanaweza kusomesha watoto wakaboresha nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ninakuelewa, lakini sasa ndio nataka yani mifano hiyo hai isiwe ni nadharia.
Ndio.
Nyie vijana kama vijana, yani kwa mfano, yani imesaidiaje kwa mfano mitaji, ajira, nini?
Okay. Sasa moja ya sisi, unajua profesa, changamoto kubwa kwanza ni elimu. Hela zipo kwenye vikoba, lakini je, tunaenda kuzifanyia hizi nini hizi hela?
Aha.
Umeona? Sasa kwa mfano tukizungumzia Morogoro, Mlimba na Mgeta, pale sisi tuna vikundi vya Buta VICOBA.
Mm. Mm.
Pale Morogoro wale ni watu ambao kila unapofika mwaka wanalima, lakini changamoto kubwa wanalima kilimo cha kienyeji, nalima tu nipate gunia moja ya kula, gunia mbili ya kula.
Aha. Mm. Ndio. Eh.
Lakini huyu mtu anaweza kulima kilimo biashara.
Mm.
Labda ili alime kilimo biashara inahitaji awe na mtaji wa shilingi milioni 1 au 800,000.
Mm.
Lakini je, huyu mwana kikundi ndani ya mwaka mzima anashindwa kukosa hii milioni, anakosa hii 800,000 au milioni 1? Jibu anaipata kwa sababu kaweka kidogo kidogo, kafikisha 300,000, atakopa matatu yake 900,000, ataipeleka shamba.
Mm. Mm.
Sasa tunao watu wa design hiyo.
Aha.
Kwa mfano labda pale Morogoro wana vikundi wote mwaka huu wameshua hela kwenye kikundi, wamepeleka shambani.
Aha.
Kwa hiyo wametoka kwenye kulima kilimo cha kinanio cha kujikimu, wanalima kilimo biashara kupitia vikoba.
Mm. Ah. Kwa hiyo unachoniambia hapa, vikoba inaweza kama mojawapo ya chanzo cha mitaji.
Kabisa kabisa.
Hapa tumezungumzia kilimo, pengine ningezungumzia magenge, pengine ningezungumzia maduka, ningeona.
Sawa sawa.
Nimeona mimi Mtwara kwa mfano, uvuvi, tulikuwa ni mradi ulikuwa unahusiana na masuala ya uvuvi kwa baharini. Nikapata ushuhuda kama huo.
Ndio. Mm.
Mtu anasema alikuwa labda na 30,000 tu, sasa katika vikoba, unajua hiyo mara tatu mara ngapi, anaishia kupata laki ambayo hajawahi kushika maishani, na mzunguko unakuwa mkubwa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri sana tuelewe kwamba kimsingi masuala ya vikoba una mchango mkubwa sana katika uchumi na biashara, na mara nyingi inasaidia hasa wale tunaosema kundi ambalo kimsingi kama tungeenda kwenye hizi benki zetu tunavyozifahamu, pengine ingekuwa tabu kukopesheka.
Sawa sawa. Mm.
Labda tuzungumze hilo.
Sawa sawa. Mm.
Hiyo vikoba inanisaidiaje mimi? Kwa sababu mtu atakuuliza, kwani lazima nipate fedha za vikoba?
Ndio.
Kwa nini nisiende kwenye mabenki? Wewe utajibu vipi?
Sawa, okay. Sawa sawa. Na kuna mwingine ukiachana tu na hilo profesa, na kuna mwingine anaweza kuambia kwamba mbona kuna watu wako kwenye vikoba na wamefanikiwa. Kwa hiyo unaniambiaje mimi niwe kwenye vikoba nifanikiwe?
Aha. Jibu swali.
Haimaanishi kwamba usipokuwa kwenye vikoba hutafanikiwa, utafanikiwa sana, lakini nguvu ambayo utaitumia ukiwa peke yako personal na ukiwa kwenye kikundi cha vikoba ni vitu viwili tofauti.
Sawa. Mm. Mm.
Sisi tumeelewana? Ndio tunakuja pale.
Aha.
Ili uwe peke yako upate mkopo benki, lazima uwe na leseni ya biashara, uwe na hati ya nyumba, uwe na mali ambazo hazihamishiki.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini leo ukiingia kwenye vikoba, ili upate mkopo wa vikoba, lazima tu uwe na dhamana ya watu wako, wana kikundi wenzio, na uwe na hela yako kiasi kadhaa.
Mhm.
Sasa ni vitu viwili tofauti hivyo.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo ndo namna ambayo pia tunaweza kumsaidia nini huyu mwananchi kupitia mfumo huu wa vikoba.
Mm. Yeah. Kwa maana nyingine unaniambia nikiwa katika vikoba kuna urahisi zaidi wa kupata mikopo kuliko benki.
Ndo maana yake. Yeah. Yeah.
Maanake ni ushindani kusema kweli. Maanake vikoba ni washindani wa mabenki kwa maana hiyo.
Mm.
Kwa maana wateja watu tunaona labda wadogo wadogo kiasi fulani, anaweza akaona hana haja kwenda benki, anaweza akapata mkopo wake, akapata mtaji wake katika hivi vikoba. Niliwahi kuona pia mahali itakuwa ni Mafia huko huko kulizungumzwa swala la ukaribu kwamba unajua kuna baadhi ya matawi ya benki yako mbali kweli kweli. Yani hapa Dar es Salaam tunaweza kuwa na kawaida, lakini ukienda pembezoni humo tawi la benki inaweza ikahitaji kutumia shilingi 1000 kwa ajili ya kwenda kudraw shilingi 500.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo vikoba pia vinasaidia, vinaleta ile huduma ya fedha jirani. Sasa japokuwa sasa hivi ndio tumeamua tunapeleka zile fedha benki, lakini angalau kwa mimi mtu mmoja mmoja, badala ya kutembea kilomita hizo zote kwenda kuweka hizo shilingi 5,000 zangu napoteza na muda, kumbe nikizikusanyia pale kikoba inaokoa sana muda vile vile.
Benki. Mm. Yeah, okay. Pia moja, sisi kwanza tunafanya kazi na benki. Na moja wa benki ambayo tunafanya nao kazi, tunafanya kazi na benki NMB.
Aha.
Kwa hiyo jukumu la benki ambayo anatufanyia sisi kazi yetu ni moja tu, kututunzia zile pesa zetu za kikundi benki.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sisi tukishazikusanya pale zinaenda benki. Kwa hiyo benki wanatutunzia nini?
Aha.
Pesa zetu za kikundi benki. Lakini pia ikitokea kikundi kinataka mkopo benki, wanaweza kupewa, lakini lazima wakizi taratibu na sheria za benki zinasemaje.
Mm. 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 Aha.
Labda kuna mtu anaweza kusema mbona ukizungumzia vikoba labda kama tunaona nini upande mmoja, lakini no, mmoja wa watu ambao tunashirikiana nao sana ni watu wa benki.
Mm. Mm. Aha. Na kama nilikuelewa vizuri katika watu tunaandaa hapa tulizungumza hilo swala la kwamba kiasi fulani tushalizungumzia kwamba wasiokopesheka, watu wasiokopesheka katika mabenki ya kawaida haya kwa sababu ya hayo mahitaji ambayo mimi pia nazielewa benki.
Mm. Mm, mm, mm. Ndio.
Kwa sababu gani?
Sawa sawa. Mm.
Kuna kitu inaitwa kwa lugha wenzetu tunasema know your customer, lazima nimfahamu mteja. Kwa hiyo mimi ukija unataka ukope pesa rafiki, sijui unakaa wapi, sijui ile nyinyi tunaita nida, ile nida yako huna na nini.
Mteja ya. Ndio.
Katika ile ya kawaida kwa kweli mimi lazima nisite kukupa pesa. Kwa hiyo mnataka muende benki tu, alafu mpewe pesa kama vile Yaani kama vile ni pesa za mjomba wako.
Sawa sawa. Mm.
Si lazima taratibu zote hizi ziwepo.
Ndio.
Sasa kwa nini unaona tabu kuzifuata? Yaani kwa nini? Maanake ni kama vile unaona kwamba benki zinafanya roho ngumu fulani hivi, alafu sasa ndio unakimbilia vikoba.
Sawa sawa. Sisi tunasema lengo la vikoba la kuwa kwenye vikundi ni kuwezeshana wananchi kiuchumi. Hilo ndio lengo letu. Sisi tumeona benki vigezo vyake vinasema kwamba uwe na leseni ya biashara, uwe na hati ya nyumba, uwe na mali ambazo hazimishiki, aidha vigezo vitatu.
Aha. Na kama ni biashara, uwe na biashara iliyokaguliwa mahesabu.
Hiyo ya ndio maana yake. Sawa sawa. Sasa je, sio kana kwamba huko kwenye vikoba ni rahisi, kwa na macho unaweza ukaona ni rahisi hivi vitu tukivizungumza, lakini ukija kwenye vitendo ni vigumu. Wako watu kwenye vikoba wamekosa mikopo.
Kwa sababu gani?
Sharti la kwanza lazima uwe na wadhamini watano. Na hao wadhamini au baba mzazi, au mama mzazi, au mke wako au mume wako, ni mwanachama mwezio, au baba mzazi, au mama mzazi, au mke wako au mume wako, ni mwanachama mwezio ambaye anaonekana hisa kwenye kikundi.
Unangoja awe au hawi? Hawi. Sawa. Sasa katika watu 30 unakosa mtu?
Sasa katika watu kundi watu 30, tulikuwa watu 30, tunagawana makundi ya watu watano watano. Kundi la kwanza nitakuwepo mimi Adriano, utakuwepo profesa, itakuwepo hii peni, itakuwepo hili faili na hii meza. Tumeunda tume ya watu watano. Mimi nikitaka kukopa, nyewe wenzangu wanne mnanidhamini. Wewe ukitaka kukopa, sisi wenyewe ndio tunadhamini. Sasa kama wewe ni msumbufu kwenye kurejesha, uonekane kwenye vikao, hakuna mtu ambaye atakubali kukudhamini.
Aha.
Mtu akitaka kudhamini, tafsiri yake huwezi kupata mkopo.
Aha.
Na kama huwezi kupata mkopo,
Ndio, kuna profesa anaitwa Profesa Yunus, yamaanisha benki inaitwa Grameen Bank. Hilo swala la kundi kuwa ndio collateral, kundi kuwa ndio mdhamini wako.
Yes.
Hapa nimekuelewa. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo huyo amejitakia mwenyewe, sio?
Ndio maana yake.
Maana yake huyo hata angeenda benki pengine na ukorofi wake hangepata pesa, angepata.
Asingepata.
Kwa hiyo hiyo watu watano niulize kwa sababu gani hapa tunaangalia faida, mchango wa hivi vikoba katika uchumi na biashara. Sasa katika hao watu watano ndio hao hao kila siku watakuwa wananidhamini mimi, wewe Adriano, na kalamu na pen na nini, au kila nikitaka mkopo ninatafuta tu watu watano katika group letu katika ile.
No. Tukishagawana kwenye makundi ya watu watano tano, au watu wako watano ndio watakudhamini wewe kila siku. Toka unaanza mkopo wa kwanza 300,000, unapanda 600,000, unapanda 900,000, ni hao hao.
Aha.
Kwa hiyo hao hao pia wana uwezo wa kukataa baada ya kuona wewe nini msumbufu, kwa sababu kinachotokea ni nini? Mimi Adriano nimekopa, nimeshindwa kurejesha, au nimekimbia, au nimehama mji. Sisi kikundi hatuhangaiki na wewe, na ndio maana nasema kwenye vikoba hela ya kikundi haipotei hata shilingi. Atapotea mtu lakini sio hela. Kwa nini? Mimi nimekopa, nimehama Dar es Salaam, lakini sio pesa kikundi.
Atapotea mtu.
Kwa nini hela ipotee? Mimi nimekopa, nimehama au nimekimbia. Sisi kikundi hatuhangaiki na Adriano.
Ndio.
Tunarudi kwa wale wadhamini wake wanne. Adriano alikopa 600,000. Tunaigawanya 600,000 kwa watu wanne, tunapata huyo laki na nusu, laki na nusu, laki na nusu. Tunakata kwenye vitabu vyao laki na nusu, laki na nusu, laki na nusu. Hela yetu tabaki kwenye kikundi.
Na ni kwamba ipo kusema kweli. Manake kama mimi nimemdhamini mtu akatoroka, fedha yangu iko kwenye kikoba.
Yes.
Kwa hiyo ni lazima tu mtaipata.
Lazima sisi tunakata kwenye hela yako, wewe utaenda kuhangaika na yule.
Aha.
Sasa ukiona, ndio maana leo profesa, ukiona kuna kikundi kwamba wamezulumiana, hela sijui zimepotea, hawakufuata hizi taratibu. Kwa hiyo zipo hizi sheria ambazo zinatuongoza na vitu zifanye. Sasa kuna vikundi wanazipuuza. Yanapokuja kutokea ndio unaambia tulifanya hivi, hatukufanya. Vipo baadhi ya hivyo vitu vinatokea.
Okay, sawa. Haya maendeleo ya uchumi na biashara, kati ya mambo tunazungumza kama ukisoma kwenye vitabu na nadharia na tafiti tunazofanya, kati ya changamoto ni riba. Yaani kwenye vyombo hivi vya fedha.
Sawa sawa.
Mtu atasema bana, nikienda kukopa riba iko kubwa.
Sawa sawa. Riba kubwa. Kabisa kabisa.
Vikoba tunatoza riba kiasi gani?
Okay. Sisi huwa tukifundisha tuiti riba. Riba ni nini profesa? Mimi nimekuja kwa profesa nimekwambia profesa naomba 100,000. Profesa akaniambia Adriano utarudishia 110,000. Nikikurudishia 110,000 ile 10,000 inakuwa ni ya kwako. Ile ndio riba. Lakini mimi nikija kwa profesa namwambia profesa naomba 100,000, ukaniambia utanilipa 110,000, lakini ile 10,000 tunagawana mimi na wewe nusu kwa nusu. Ile sio riba, ile faida. Tunachofanya sisi kwenye vikoba, mimi nikikopa nakatwa riba ambayo tunaita faida 10% ya mkopo wako.
Aha.
Labda ni 300,000 30,000, 20,000, 200,000 20,000, 100,000 10,000. Zile zote 10% ambazo nyie mnaziita riba, ila sisi kwenye vikoba tunaziita faida.
Ambazo sisi tunaziita riba.
Nyie mnaziita riba, sisi na nyie wananchi ambao tuko kwenye hii mfumo wa vikoba tunaziita riba, lakini sisi tunaziita hizo ni faida, kwa sababu inapofika mwisho wa mwaka zinajumlisha zote, zinagawanywa kwa kila mtu kulingana na hisa yake, kinachopatikana inakuwa faida.
Sisi wa nani? Sisi wa nani? Ndio. Inawarudia. Ndio.
Sasa unahitaji riba hii.
Aha. Aha. Hapo nimekuelewa. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo tunachozungumza, umuhimu wa vikoba katika maendeleo. Sasa kwa jicho la nadharia za uchumi, maana yake kwa kweli kama ungekuwa unazungumza benki, hiyo pesa ungeiona.
Sawa sawa.
Ingeenda huko bila shaka ingeenda huko, lakini pia mimi naelewa kwenye uchumi ikienda benki pia inasaidia sana kwenye mambo ya uchumi.
Ingebaki huko mali ya benki.
Lakini sasa tunazungumzia vikoba. Kwa hiyo inavyokuwa imewarudieni nyie tena, kuna kitu kinaitwa financial inclusion, yani ule Kama masuala ya kifedha jumuishi, nakosa neno lake.
Ndio.
Kuna bwana mmoja anaitwa Sostenes Kawe, tungezungumza naye Kewe, sorry, Financial Sector Deepening Trust, angezungumza hiyo kwamba kimsingi pia hivi vikoba vimesaidia sana watu kupata huduma za fedha. Yaani kuna watu ambao huduma za fedha zimewafikia kwa sababu ya kuwa ndani ya vikoba.
Sawa sawa.
Kama hawangekuwa ndani ya vikoba na yeah, kwa sababu pia wakati fulani kwa kweli pesa inaweza kidogo mnani kuanza kutoka unakotoka kupeleka shilingi 2000 benki inaweza ikawa tabu kidogo, sio?
Sawa sawa. Wasingefikiwa na hizi huduma. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri pia mkaona nyie ambao mnaenda kusomesha na kuhamasisha watu waingie vikoba waone hiyo kutoka Bunju huko sijui wapi mpaka aende kwenye, mnasema mna benki na NMB, sio?
Sawa sawa. NMB.
Kama angeenda badala ya kwenda kuweka hiyo 2000 ndani ya vikoba kwenye benki, inakuwa ni rahisi zaidi kuweka kwenye kikoba na ile masuala ya jumuishi ya kifedha yanakuwa ni muhimu zaidi hapo.
Sawa sawa.
Aha. Sawa, sasa kitu kingine ambacho pia ni muhimu na tunaelekea ukingoni sasa hivi. Kwa bila shaka vikoba vina changamoto za hapa na pale.
Sana sana.
Wasumbufu hao na kadhalika. Changamoto nyingine ni nini? Kwa sababu lengo la siku vikoba vitusaidie kufikia ukuaji wa uchumi, faida za uchumi na biashara. Lakini ziko changamoto bila shaka. Wewe unavaa viatu, unajua vinakobana. Viatu vya vikoba vinabana wapi?
Ukiniuliza mimi nikilala usiku nikaamka asubuhi ukaniuliza swali, ukiniuliza changamoto kwenye vikoba nini? Jibu langu litakuwa tu ni ukosefu wa elimu.
Aha.
Hata ukiniuliza mara 100, jibu langu tu litakuwa ni ukosefu wa elimu. Kwa nini?
Ndio.
Profesa, tunatoa elimu. Vikoba ni elimu kama nilivyosema mwanzo.
Sawa.
Kama ilivyokuwa mambo mengine yanahitaji elimu. Ili mtoto afaulu darasani lazima aende shule. Asipoenda shule atafeli mtihani.
Sawa.
Hata kwenye vikoba pia, ili ufanikiwe kwenye vikoba lazima uhudhurie mafunzo ya vikoba, mafunzo ya vikoba na mafunzo ya ujasiriamali, kujitambua na fedha.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi wanadhani kwamba ukiingia tu vikoba umekata tiketi ya kufanikiwa.
Mm. Mm.
Mtu yuko kaingia leo kwenye vikoba ana miezi 6 hajawahi kuzuia mafunzo yoyote.
Mm. Mm.
Utafanikiwaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani hata ufanyeje.
Mm. Sasa Adriano, kwa mfano mimi nikiingia vikoba, mimi ni mwalimu wa uchumi na ujasiriamali. Nikisema bwana, mimi mbona nafahamu uchumi na biashara tayari, kwa nini nije kwenye haya mafunzo? Ndio hicho ndilo swali hilo. Yaani kwamba lazima kila mtu aje kwenye mafunzo hata kama anafikiria ana mafunzo, ana huo utaalamu tayari.
Sawa, tunakuzungumzia wewe profesa, wewe tayari ni mchumi, lakini mimi tukizungumza hapa tunaizungumzia nini?
Mm.
Kaliba ya wana vikoba, jamii ya wana vikoba.
Jamii.
Sisi tumeelewana.
Sawa, sawa.
Kama wewe inaweza kuwa wako watano au wawili, lakini 95% hawako kama wewe profesa.
Mm. Mm. Sawa.
Ndio maana tuna yale nini? Mafunzo. Sasa ukija, mimi nakupa tu mfano.
Mm. Mm.
Kwenye yale mafunzo tuna wanachama zaidi ya 3000 labda kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake, lakini Tanzania nzima zaidi ya 7500, zaidi ya 3000 kwa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Mm.
Kila Alhamisi ya mwanzo wa mwezi tunakuwa na kikao cha mwezi.
Mm.
Lengo kile kikao kwa ajili ya mafunzo ya kujifedha, kujitambua na ujasiriamali.
Mm.
Kwenye yale mafunzo tunawaalika watu kama nyie kina profesa, tunawalipa lot of money kwa masaa mawili ambayo utafundisha.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye kile kikao wako watu 100 katika watu 3000.
Mm.
Watu watapiga hatua namna hii.
Ndio. Mhm.
Uzuri juzi nilikuwa na Joel na Nauka, moja kitu ambacho tulikuwa nakizungumza ni hicho.
Ndio.
Nikamwambia Joel, tunafanyeje hapa?
Mm.
Watu hawaji kwenye mafunzo, lakini tukizungumzia swala la elimu nchi yetu hiyo inaonekana sio sehemu moja tu, ni tatizo kubwa la kutokupenda elimu.
Ndio.
Leo profesa
Na kuna baadhi ya watu ukimuita mafunzo anauliza kuna posho.
ndio maana yake changamoto.
Uh-huh. Eh.
Leo profesa ukiitisha bwana mkutano ukasema jamani njooni hapa nagawa 10,000, hapa ITV haitatosha. Lakini ukisema njooni leo nafundisha hivi na hivi, watafika wawili.
Eh.
Sasa changamoto kubwa kwenye vikoba ni elimu.
Sasa wewe ni mhamasishaji na maana hujafanya kazi yako vizuri labda.
Haimaanishi kwa sababu watu hawaji kwenye mafunzo basi tuache kufundisha, tunaendelea kufundisha.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio kila siku tupo, moja kazi ninayofanya kuendelea kuhamasisha.
Mm.
Ndio maana nasema miaka 5 baadaye hatutakuwa kama ilivyokuwa leo vikoba ya leo.
Mm. Ni kweli, yeah. Na ni vizuri ukatumia wale ambao wanakuja kwenye mafunzo wanafanikiwa, kuonyesha tofauti.
Kama leo.
Hapo mimi ni ushauri wangu wa bure, kwa sababu mwisho wa siku kwa kweli vikoba tunaelewa kabisa vina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi na biashara ndani ya nchi.
Sasa.
Sasa wale ambao wanafanikiwa kupitia vikoba ni vizuri pia mkafanyia, mimi kama chuo tunaweza kukaja tukafanyia utafiti wakaonyesha kabisa hapa amefanikiwa kwa sababu ya vikoba, amefanikiwa kwa sababu ya vikoba.
Sasa. Sasa profesa.
Tusipofanya hivyo itakuwa hatuwezi kusonga mbele.
Hatuwezi kusonga mbele.
Neno la mwisho, maana ndio muda wetu umekwisha.
Okay. Neno la mwisho kwenye hili profesa, tujifunze zaidi kuhusu mfumo wa vikoba. Juzi wakati niko kwenye mtandao nimepita kwenye simu napita, kuna mtu mmoja akawa kaposti picha anasema kwamba anaongea kwamba vikoba mimi mke wangu hata akiniambia hivi sitaki.
Mm.
Profesa, mimi nikikopa hela naenda kufanya vitu vyangu vya kimaendeleo. Profesa, ukikopa hela unaenda kumtunza rafiki yako anaoa, rafiki yako anaolewa, unaenda kununua madela, unaenda kununua suti. Mimi nikikopa hela naenda kuingiza kwenye miradi yangu au biashara yangu. Mwisho wa mwaka mimi na wewe tutakuwa sawa? Hatuwezi kuwa sawa.
Haiwezekani. Ndio.
Wewe, mimi nitakuwa nimepiga hatua, wewe hujapiga hatua. Wewe ambaye hujapiga hatua, vikoba vibaya, vikoba viwezi, mwizi vikoba, vikoba vibaya au ni wewe?
Muda. Hongera sana kijana.
Asante sana profesa. Kwa hiyo tuna kabisa kuna vitu vingi sana vya kuzungumza ambavyo wananchi inabidi wavifahamu.
Tunatamani tungekuwa na muda zaidi. Ndio.
Tumekuwa watu wa kulalamika sana.
Aha. Muda, muda, muda. Sawa, sawa. Itabidi tufanye kipindi kingine tena, Adriano.
Kabisa profesa, inabidi tufanye tena kipindi.
Safi sana. Ndugu watazamaji, tunashukuru. Tumekuwa na kijana anataka kunitoa jasho hapa, Adriano Gama kutoka Buta VICOBA, na mjadala wa leo ulikuwa ni kuhusiana na umuhimu wa VICOBA katika maendeleo ya uchumi na biashara katika Tanzania, tukizungumzia yale ya kiuhalisia katika Buta VICOBA kwa hapa Tanzania. Na kama kawaida, kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Tuendelee kuwa pamoja katika kipindi hiki cha uchumi na biashara kwa maendeleo ya uchumi wa mama Tanzania. Asanteni sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.